You know his fellow right here.
Huyu mwenzake huyu, yeye anatazama ule mkono wa Mungu anaojua ndio utakaomwokoa, na lile sikio la Mungu lile ndilo utakalomsikia.
He was beholding the hand of God. What he knows is what will save him. And the ear of God, what will hear?
Yeye ana hofu, akamkemea akamwambia, we huogopi hata Mungu?
He had the fear. He rebuked him and told him, don't you fear God?
Mateso tunayoyapata sisi ni haki yetu, maana matendo yetu ni machafu.
The afflictions you receive are due according to our deeds.
Lakini huyu hakutenda lolote.
But this man did nothing amiss.
Yeye haya anayempata ni kwa ajili ya kutusaidia sisi wanadamu.
You know what is coming to him? Because of us.
Wewe wamsholea namna hii, aliokoa na yeye ajiokoe mwenyewe.
How are you mocking him this way? Now he saved, let him save himself.
Humwogopi Mungu?
Don't you fear even God?
Mtu aliyefarakana na Mungu anaweza kanena lolote.
One who is separated from God, he can speak everything.
Mwingine anaongozwa, akiongozwa, akienda hatendi anavyoambiwa,
Some is guided. When he's guided, when he goes, he doesn't do what he's told to do.
akienda hafanyi aliloagizwa.
He doesn't do what he was instructed to do.
Anafikiri hali hizi zitaenda zenyewe, mpaka baadaye anakuja anasema, siendi mashauri tena, sitaenda mashauri tena, sioni faida ya mashauri, maana hali zangu ni zile zile.
He thinks this condition will go automatically. Now he come and say, I no more go for counseling. I won't go for counseling anymore. I'll never go for counseling anymore. Because my state is the same.
Na ni yeye mwenyewe kwa ajili ya kufarakana na Mungu.
And is upon himself. Because of separating yourself from God, when you are guided, you don't abide.
Yeye akiongoza habebi yale maagizo, akaenda naye kwa Mungu kumlilia Mungu.
You don't go to God.
Anafikiri vile alivyoungama hivyo ndivyo anaenda.
You think how you confess, that is how you're going.
Ukiungama huku unathibitisha vile Biblia inasema, ambianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
If you confess and proving how the Bible says, tell each other your faults.
Amen.
Amen.
Lakini sasa toba ya kuondoa haya uliyoyaungama
But now, the repentance to take away
unayo wewe mwenyewe.
what you have, you have it by yourself.
Hii toba unayo wewe mwenyewe, ni uitafute mwenyewe, ni ung'ang'ane nayo mwenyewe, umlilie Mungu mpaka usamehewe, ni wewe mwenyewe.
The repentance, you have it by yourself. Seek it yourself. And struggle with it yourself. Cry to God till you're forgiven. It's upon you yourself.
Amen.
Amen.
Lakini kwa ajili ya kufarakana utatokwa na maneno machafu kama yule mhalifu aliyesema hajiokoe.
But because of being separated, you'll go with evil. Like that malefactor who said, now save thyself.
Sasa yuko wengi hajiokoe, lakini mwenzake ana hofu, yeye anaogopa Mungu, yeye anatishwa na huyo Mungu.
You've saved many, now save yourself. But his fellow had the fear. He feared God. He was being scared by God.
Huyu mwenzake haogopi, akamkemea akamwambia, yafaa umwogope Mungu, yafaa umwogope Mungu, yafaa umwogope Mungu.
His fellow didn't fear. He rebuked him and told him, you ought to fear God. You ought to fear God. You ought to fear God.
Ndugu zangu wapendwa, nikiendelea kumaliza, ulifarakana na nani?
Brethren, as I end up, where were you separated?
Hata leo ukiomba upate, hata leo ukiombewa upate, hata leo ukifanyaje ufaulu.
That today when you pray, you don't receive. When you are prayed for, you don't receive today. Whatever you do, you don't succeed.
Ulifarakanishwa na kitu gani?
Where were you separated?
Mwingine ameonywa akafarakana, anaonya alafu anafarakana, anakwazika.
One is one, then you part away. You're offended.
Ni nani aliyekuja akasema mambo yangu?
Who came and shared my issues?
Ni nani aliyekuja akanizushia maneno haya?
Who came and brought my issues here?
Hataki kuokoka, anaingia kufarakana na Mungu, kuingia kunung'unika.
You don't want to be saved. You are coming, then you're separated from God. You get to murmuring.
Ananung'unika mtu wa Mungu, ananung'unika wahubiri, ananung'unika wazee wa kanisa.
You murmur the man of God. You murmur the preachers. You murmur the church elders.
Huko ndiko ulifarakana na Mungu.
That is why you're separated from God.
Mungu anasema, tazama, mkono wake haujapungua hata usiweze kuokoa, sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
God says, behold, his hand is not shortened that it can save. His ear is not heavy that it can't even hear you.
Lakini maovu yametufarakanisha sisi na Mungu wetu.
But your iniquities have separated you as from our God.
Sikia, Mungu bado ni wetu.
Here, God is still ours.
Maovu yenu yamefarakanisha na Mungu wenu, hata hataki kusikia.
Your evil have separated you from your God. He doesn't even want to hear.
Lakini ukitafuta kupatana na Mungu,
But if you seek to mediate yourself with God,
anakaa na kusikiliza. Sasa ukiwa na farakano, hataki kusikia.
he'll sit down and listen to you. If you have issues, he doesn't want to hear you.
Ukiungama, ukiondoa farakano,
If you confess and remove the obstacles, now when you pray, he'll hear you.
sasa ukiomba anakusikiliza. Je, uko tayari kupatanisha, kuondoa zile farakano?
Are you ready to be reconciled? Are you ready to be reconciled?
Mungu wa missionari ni wa kupatanisha.
God of missionary is.
Mungu wa missionari ni wa kuokoa, ni wa kusamehe na kukurudisha pale ulipofarakana na Mungu wako.
God of missionary saves. He forgives and brings you back to the same position from your God.
Wengine walifarakana na kutolea Mungu, wengine walifarakana na kutumikia Mungu, kutoa pesa za jengo, anasema zinaliwa.
Some were separated from offering to God. Some were separated with serving God, giving money for the construction. He's saying maybe people are spending this money.
Hata ukimfuata umuulize uliona nani akila, hana ushahidi.
When you ask them, do you have the evidence?
Ni farakano tu zimemwingia ndani mwako.
You know, separations have come unto you.
Amen.
Amen.
Anayenena hata hana Ushahidi nayo, lakini kwa sababu kuna laana kutoka kwa wazazi iliyomfarakanisha na wazazi wake, kila atakapokaa hapatanishi na watu wa Mungu, hapatanishi na la Mungu.
He doesn't have any evidence. But because there's a curse from the parents that separated you from your parents, wherever you sit down, you are not reconciled with the men of God. You are not connected with God.
Na wasihi kwa jina la Yesu, tusimame.
I ask in the name of Jesus. We all stand up.